Elizabeth Michael ameweza kumjibu shabiki yake ambaye amecomment kwenye page yake ya Instagram kwenye hii picha ya mwisho kabisa. Elizabeth Michael ameipin, kipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ndo picha ya kwanza kwa sababu ameipin, lakini aliposti tarehe 25 Agosti mwaka huu. Unaona bwana, ambako alikuwa tu ameposti product zake ambazo ni Lumina na kuandika ngozi yangu utambulisho wangu, na hakikisha sipotezi na ninautunza kwa vipodozi. Sasa kuna shabiki hapa mmoja ambaye leo yeye ndo amecomment kwa kumwambia Elizabeth Michael kwamba Majizo ametuuzi, Majizo ametuuzi. Manake hiyo alikuwa anazungumzia ile press ambayo alifanya Majizo siku ya juzi na kuzungumza kuhusu wasanii na mashabiki kuonekana sasa hivi design kama mashabiki wanataka kuua mziki wa Tanzania. So Majizo akawaombea msamaha wasanii kwa kila ambacho wamekosea kwa wananchi, maisha yaendelee na mziki wa Tanzania usife na vitu kama hivyo. Sasa huyu hapa anasema kwamba Majizo ametuuzi, hebu msukume kama ulivyofanya kwa Kanumba, utakuwa msanii bora Tanzania. Majizo ametuuzi, hebu msukume kama ulivyofanya kwa Kanumba, utakuwa msanii bora Tanzania. Da, haya. Elizabeth Michael akaiona hii comment, sasa akaona wacha mjibu huyu shabiki, ambako Elizabeth Michael amemjibu kwa kumwambia kwamba imeisha hiyo, sema sharti ni moja tu, nataka nianze na wewe kwanza, ni kuoneshe mfano wa ubora wa msukumo wangu. Imeisha hiyo, sema sharti ni moja, nataka nianze na wewe kwanza kuonesha mfano wa ubora wa msukumo wangu. Yeye akaja akamcheka Elizabeth Michael. Mwingine akasema kwamba Elizabeth Michael nimecheka kama mpumbavu, spare my ribs. Mwingine anasema Elizabeth Michael akacheka kweli kweli. Elizabeth Michael malizana na Majizo maana anaonekana kama katumwa. Elizabeth Michael malizana na Majizo maana anaonekana kama katumwa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Elizabeth Michael tunataka Majizo umtafune na usibakize mabaki yake. Huyu akaja akasema kwamba du, ile Elizabeth Michael ukimkuta kachafukwa eti waga si mtu kwamba waga si mtu mzuri kabisa. Mwingine anasema, anasemaje huyo? Anasema du, hili jibu nimelipenda. Anasema hili jibu nimelipenda Elizabeth Michael kwenye 1 and 2. Mwingine anasema kwamba kazi ipo aisee. Lulu nachompendea, utakavyokuja ndivyo utakavyopokelewa. Ukija na ujinga anakujibu kama ulivyosema. Chezea Lulu wewe. Anasema mie nampenda sana Elizabeth Michael. Anajiita Sandra Danieli. Anasema Lulu nachompendea, utakavyokuja ndivyo utakavyopokelewa. Ukija na ujinga anakujibu kama ulivyosema. Chezea Lulu wewe. Mie nampenda sana. Huyu akacheka kweli kweli, anajiita Nearby Essential. Bosi mkubwa anasema hii haina comeback, Lulu kiboko yao. Hii haina comeback, Lulu ni kiboko yao. Huyu akacheka kweli kweli. Special Daddy Tanzania anasema safi sana Lulu. Geoffrey Idi amecheka kweli kweli. Anajiita Balal Shares amecheka kweli kweli pia. Yeye anasema ninachompendea Lulu kwenye comment section anaichukuliaga kama comedy show, ila wasanii wengine ungekuta mtu kashakula matusi kibao. Anajiita Papa Munuo. So huyu hapa anasema kuwa Elizabeth Michael kwenye comment section waga anachukulia kama comedy show, lakini wangekuwa wasanii wengine. Huyu anasema kwamba bila wabongo hapana jamani, sijui maneno mnayatoaga wapi ka. Anajiita Maluli. Huyu akacheka kweli kweli. Official Dolayo. Miliam amecheka kweli kweli. Chitu anajiita Chitua Bas akacheka kweli kweli. Book anasema book King Sun Line Store anasema so alifanya makusudi kwa Kanumba sio? Huyu akaja akasema misukumo kama misukumo Ben Ada. Huyu Irene anasema nilijua Lulu lazima ajibu hii comment. Nilijua Lulu lazima aijibu hii comment. Huyu akaja akasema kwamba Lulu kwenye comment section hanaga mpinzani, anajiita Official Tan.
Anasema shenzi kabisa, alijua wanasukuma kama kwanza angeanza kusukuma yeye ndio akapewa kazi ya kumalizia. Haya, action. Ana maana gani huyo? Anasema shenzi kabisa, alijua wanasukuma kama mlevi, kwanza angeanza kusukuma yeye ndio akapewa kazi ya kumalizia. Huyu anasema kwamba misukumo yangu, akacheka kwelikweli, anajiita Jetu TZ. Huyu anasema kwamba imeisha hiyo mama misukumo. Anajiita Riberatha. Mambo ni moto kwelikweli, nakupenda sana Mairori Modo, unajua kuninyoshia watu. Anajiita Naya Mpazi. Angel Ndisa anasema huyu atasukuma kweli huyu. Ndui anasema kwamba safi sana mwalimisukumo.com. Eti safi sana mwalimisukumo.com. Haya, huyu akacheka kweli kweli. Mwingine anasema mambo kwa ushahidi, ila Elizabeth Michael mimi wangu unanikosha sana mama. Mwingine anasema kwamba huyu naye ndoa yake ilikuwa kimya kimya kama wimbo wa Mangwea. Huyu anasema kikubwa ndoa silipita. Huyu anasema kwamba wala haikuwa kimya kimya, labda wewe ni mgeni mjini au bando lako la kukopa. Hawakutaka funza kama wewe mjue siku. Huyu anasema kwamba ilikuwa na mzombe nzombe bwana. Sasa unakataa ukweli? Huyu anasema kwamba lakini si uliijua? Huyu anasema sikuijua, ilikuwa kimya sana ise. Huyu anasema kwamba wewe hiyo ya makelele unayo? Akasema kwamba wazazi wa Majizo hawakutaka amuoe Elizabeth Michael, au hujui au uliingia mitandaoni au umeingia mitandaoni leo. Huyu anasema simu ya mkopo hajui kama wazazi wa Majizo walikataa asimuoe Lulu. Huyu akaja akasema kwamba kabisa anasema yani ndoa isiyopelekwa ukumbini hata haina mudi. Huyu akaja akasema sio wote wanapenda kelele jamani. Huyu anasema kwamba lakini si imedumu kama wimbo wa Christmas. Huyu anasema kwamba ndoo imedumu kuliko hata hizo za sherehe. Huyu anasema lakini wahi jamani, Jingle Bell. Huyu anasema kwamba mbona hajajibu alivyo mwambia wanaomba sound. Huyu anasema ndoa za bila matashtiti huwa zinadumu sana kuliko za mashow off.